Wadau, King Solomon alinipigia simu jana, akaniambia niaje, nikamwambia poa. Akaniambia sasa nasikia dunia inataka kuwa global village. Nikamwambia yes, ni ukweli. Akaniambia sasa huku majuu Shadrach, Meshach na Abednego wameamua mtafute wawakilishi kwa sababu village lazima ikuwe na wawakilishi wake. Nikamwambia sawa, hao wawakilishi hata nawajua. Kwanza tunaanza na chief. Chief atakuwa nani? Nikamwambia chief atakuwa ni Mark Zuckerberg. Juu yeye ndiye ana own kampuni mingi zinaongoza hii mambo kama Facebook, Instagram, WhatsApp. Sasa huyo ndiye atakuwa chief. Number two, kuna watu fulani kwa society muhimu sana. Hawa ni watu wanapenda kudiscuss ideas, watu wanapenda kuanalyze vitu, watu wanafikirianga sana na pia watu wanapenda kulumbana. Hawa watu watawakilishwa na PLO Lumumba. Na kuna group ingine ya watu ambao wanakuaga very serious. Hawa watu hata hawakunywangi pombe. In fact wanakunywanga tu maji na chai, maji na tea. Hawa watu watawakilishwa na PastorT. Kuna watu wengine muhimu sana. Hawa ni watu ambao wana hustle, wanajituma, wanang'ang'ana. Hawa watu watawakilishwa na Ng'ang'a. Sasa kuna watu wengine very special ambao huwa hawakuli, huwa wana fast kufanya maombi. Hawa watu wenye hawakulangi watawakilishwa na Mohamed Ali. Juu Mohamed Ali hakulangi. Lakini hapo nashuku. Unaona tangu Mohamed Ali ingie kwa serikali ni kama ameanza kukula bwana. No wonder hata ameanza kunona. Tena alikuwa na jicho pevu, siku hizi hafanyangi jicho pevu. Ni kama amekula alafu akazima macho. Sasa hata haoni. Anyway, kuna watu wengine ambao wanakuanga wakubwa, giants, watu wakubwa, watu legends kama akina Lwanda Magere, akina Samson. Hao watu watawakilishwa na Burna Boy. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Burna Boy ni African giant. Sasa kuna watu wengine funny sana, madaktari. Hawa madaktari kuna wale wako na roho mbaya na wale wako na roho ingine hapo hatujui inakaaje. Hao ni watu ambao hawajali. Sasa hao inafaa wawakilishwe ndio Mungu aongee nao wabadilike. Sasa hao madaktari watawakilishwa na DrKingori. Sasa kuna watu wengine wanakuwaga wasafi, wanapenda kushikashika maji. Unakumbuka story ya yule Noah wa Bible? Hao watu wanapenda maji watawakilishwa na TrevorNoah. Sasa kuna watu wengine wanapenda tu stories za jaba kila wakati, wanaongeanga vitu impossible na hata hao wenyewe wanajua. Hao watu watawakilishwa na Wajackoya. Sasa kuna watu wengine wanapenda tu kuongea kiki, eh? Kuongea kiki na pia wanaogelea kwenye kiki, wanaogelea kwenye swimming pool. Hao watu wacha wawakilishwe na CassyPool. Sasa kuna watu wengine wanapenda mboga za kienyeji, eh? Akina Managu, akina Migingo Islands, akina Seveve. Hao watu watawakilishwa na Museveni. Sasa kuna watu wengine hawakosangi kwa kila soko, hata uende wapi, hata uende Amerika huwezi wakosa, wenda wazimu. Sasa wenda wazimu wote kwa hii village watawakilishwa na nani? Andrewkibe Baby bobubu ni bembe ni bembeleze. Mimi sidachaja mtu, sidachaja mtu na sijui mwenda wazimu yoyote, kwa hivyo usiseme nimetaja mtu. Solo akaniambia ameandika list yake na hao watu tutawatuma huko very soon, waenda wakawakilishe hii global village. Tukutane.